Mambo wewe?
Mambo fresh.
Naona leo mmepata ushindi wa alama 3. So Prince Dube alikuwa anaimbwa kwa kulaumiwa sana, sio kuimbwa kwa furaha. Lakini leo Prince Dube ameimbwa kwa furaha. Umeionaje ile movie kwanza, na umeonaje lile Rocket Rangers la Mudathir Yahya Abbas kuelekea kwa Prince Mpumelelo Dube?
Kwanza swala la Dube, sisi tunashukuru. Dube alikuwa anaumia kama tunavyoumia sisi. Leo hii Dube alichokifanya amejisafisha. Na naamini Dube ni mchezaji mzuri, isipokuwa tu kuna vitu kwa ambavyo kwake bado kichwa chake hakijakaa sawa. Lakini naamini Dube atatufanyia mambo makubwa kwa sababu ameshatufanyia na mpaka sasa tuna imani naye. Ni washabiki wachache tu wasiopenda mpira. Hao ndio wanaopenda sana kila mchezaji akikosea kumtoa kasoro. Lakini mchezaji hawezi kutolewa kasoro kwa vitu kama vile, kwa sababu ni vitu vya kawaida. Tumemwangalia Alexis Sanchez ametoka zake Arsenal, ameingia Manchester United, hamna alichokifanya mpaka anaondoka. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida kimchezo.
Umefarijika kiasi gani ulivyoona Prince Mpumelelo Dube anapata lile goli?
Kwanza nashukuru Yanga kupata ushindi, kisha nikafarijika kuona Dube ndiye mchezaji ambaye alifanyisha ile ushindi upatikane.
Inaonekana timu imeanza kubadilika kwa spidi na hali na kasi ya hali ya juu kurudi kwenye Yanga ile ya misimu minne nyuma.
Unajua sisi ambao kwa kidogo wanasema umri wetu ni mkubwa, tukiwa na familia zetu tunaangalia kabisa, ukiwa na mtoto anaanza mdogo anakuwa mkubwa. Kwa hata timu ya Yanga imeanza katika usajili, sasa hivi wachezaji wanaingia. Kama leo umeona leo kwa nani Ecua ameanza. Kwa kuna baadhi ya wachezaji wengi wameanza na wamefanya vizuri.
Ni wazi uwepo wa Ecua uwanjani kama ulikuwa unaizorotesha Yanga hivi, maana ilikuwa inaonekana ni wazi anatoa mpira katikati anaupeleka pembeni kama winga kibendera hivi.
Ya, ni kweli leo Ecua kidogo bado kwa sababu ndo ameanza kuingia first 11. Kwa tumpe muda. Tumpe muda atafanya vizuri kwa sababu ndo mpira.
Kama alikuwa anawanyong'onyesha hivi.
Ameingia mwingine, alipotoka yeye kaingia mchezaji mwingine amefanya vizuri. Kwa hiyo tunasema timu ya Yanga yote na wachezaji wazuri wamefanya vizuri. Haina haja tumbague huyu tumbague huyu, yaani ni matokeo ya mchezo. Siku naamka mpira upo, siku naamka kidogo kuna mawazo yako.
Tumeona Lassine Kouma anaingia pressing ya hali ya juu, ubora wa hali ya juu. Mudathir Yahya Abbas anatokea kwenye injury time lakini anaingia uwanjani anafanya baraa kubwa. Duke Abuya, Duke Oga Abuya, mtoto kutoka pale Kenya, anafanya baraa kubwa sana akiwa anacheza deep namba 6 pale.
Na kuna baadhi ya wachezaji hawaonekani uwanjani lakini wana wachezaji muhimu. Unakuta kama Duke Abuya, unamkuta kama Max Nzengeli, hawaimbwi sana lakini ambao wachezaji ni hatari na wachezaji ambao wanajua mpira. Kwa vitu kama hivyo sisi tunashukuru mpaka anachaguliwa mchezaji kuwa timu ya taifa Duke Abuya. Sisi ni mchezaji mzuri, kama taifa lake limeona huyu mtu sahihi. Hata sisi tumeona mtu sahihi.
Mlikuwa mnaonekana kama hamumo hivi, lakini hatimaye mnaonekana mumo sasa hivi mkiwa na alama 3 rasmi mmeshazikusana kibindoni, mko top pale kwenye kundi mnaongoza.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kiukweli timu ya Yanga ile Farabati zote ni timu nzuri kwa sababu zimeshaingia katika makundi. Timu ikiingia makundi manake ni timu nzuri, hamna hata kubeza. Wale walituheshimu na kweli baada wasingetuheshimu manake ingekuwa tokea mengine, tungeshinda hata goli 2 goli 3. Lakini walituheshimu na ndio mchezo, mheshimu mwenzako. Hata sisi tukienda kwao tutawaheshimu, tutacheza mpira.
Romain Folz kama alikuwa anawachelewesha hivi.
Na unajua kila mtu alikuwa na nafasi yake. Mimi naamini uongozi wa Yanga unafanya vitu kwa uadilifu. Kwa hiyo limetokea lile, sio kwamba basi kila mchezaji au kila kocha akimleta atakuwa ni bora zaidi. Na wao binadamu vile vile, inawezekana akaja ni kocha asiendane na mfumo wa wachezaji.
Lakini unauona uwezo wa kocha ambaye mmemuingiza, timu imebadilika kwa muda mfupi tu na mnaangalia mpira huku mna enjoy.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anasema kwamba kila kocha anakuja na bahati yake, anakuja na uzoefu wake na anakuja na uzuri wake. Kwa hiyo amekuja vile, amepokewa vizuri na mpira unaonekana. Tunashukuru.
Hatimaye sasa hivi kila mchezaji anaonekana kiwango kiko sawa, tofauti na mwanzo kila mchezaji alikuwa anaonekana ameshuka kiwango.
Hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni kweli wachezaji wote wanaonekana wanajituma, labda fitness imerudi katika hali yake, kwa sababu unajua wachezaji nao kuna kocha anaweza akawa naye yuko sahihi, kuna kocha mwingine wasimuelewe. Kwa wachezaji inawezekana ilikuwa jambo labda la umri kocha na hao wachezaji wengine. Kwa amekuja kocha mwenye mpira wake, tunaona mpira.
Neno la kumalizia, unawaambiaje wanayanga wenzio? Maana kuna wanayanga ikiwemo watawi lako wamesafiri kuelekea kule visiwa vya marashi ya karafuu kule Zanzibar.
Kwanza nashukuru tawi langu limewakilisha na watu karibu 7 wamefika Unguja majira saa 7, wameenda uwanjani, wamepostia picha zetu katika grupu, kwa tumeona jinsi walivyopambania tawi au walipambania Yanga. Na kama walipambania tawi wamepambania na Yanga. Hamna kitu kikubwa kama kwenda Zanzibar. Zanzibar nauli zaidi ya shilingi 70,000, kiingilio, mara kulala zaidi. Zanzibar kitu kikubwa na kigumu sehemu ya kulala. Kwa nashukuru wameenda, wametuwakilisha sisi tuko hapa. Tunapoongea zao, Mwenyezi Mungu awajalie waende salama, warudi salama.
Mtani anacheza kesho, neno la kumwambia mtani anacheza kesho na Petro Atletico di Luanda kutoka pale Angola.
Jirani yenu Simba Sports Club.
Yanga bingwa.
Neno la kumwambia mtani, unamtakia kila la heri ama unamwombea dua baya?
Yanga bingwa.
Shukrani sana.
Asante.